Yetu. Wacha tukaseme ni Mungu ameishi kwa maisha yetu. Aha. Naona pale zimekatika dakika 56 pale, zimesalia dakika 4 tu ziweze kutimia mida saa 2, ambayo ni siku ya Sunday, tarehe ni 10 pale mwezi ni wa 8 mwaka 2025 pale. Kipindi hewani ni Baraka za Asubuhi, nami niite kijana mpole, kijana pale PRESENTER ENVOY, na mambo itakuwa shwari kabisa. Niwakaribishe kwa ibada ya siku ya leo, ikiwa ni ibada moja safi sana, ibada ya kupendeza zaidi. Karibuni nyote. Na pale naambiwa kutakuwa na youth, itakuwa ni youth rally pale ambayo itakukujia mida ya saa 8 pale mpaka mida ya saa 12. Usikose, itakuwa ni moja safi ambayo itakuwa ni moja amazing na itakuwa moja kupendeza zaidi. Usikose jameni. Tunasema sio sisi, ni Mungu atawale, Mungu atawale kwa maisha yetu. Wacha Mungu akatawale kwa maisha yako pale popote ulipo, pale popote unaposikia hii sauti ya asubuhi ya leo. Wacha Mungu Baba akakuonekanie. Tena nikukaribishe kwa ibada ya siku ya leo, ikiwa ni ibada moja safi, itakayoanzia mida ya saa 2 pale, ambayo itakuwa imeanza mida ya saa 2, itakuwa ni first service pale. Pale popote ulipo nikukaribishe kwa ibada ya siku ya leo. Ukiwa njiani, ukiwa nyumbani, ukiwa unasikia sauti, pale popote unasikia sauti ya asubuhi ya leo, nikukaribishe kwa ibada ya siku ya leo, na Mungu ataweza kutubariki kwa pamoja. Tena niwakumbushe pale, ikiwa ni leo ni siku tarehe ni 10 pale mwezi ni wa 8 mwaka 2025. Ile masaa ya saa 8 tunasema tuko na youth rally ambayo itakuwa inaanza mida ya saa 8 pale mpaka mida ya saa 12 pale. Usikose, itakuwa ni moja safi sana. Rally ambayo imeandaliwa na wanashirika pale, ambayo itakuwa ni ya kupendeza zaidi. Karibuni nyote tuweze kubarikiwa kwa pamoja na Mungu ataweza kutubariki. Amina. Yes, a beautiful morning. Langu jina wanaita PRESENTER ENVOY. Kwenye kipaza sauti hapa